Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Dr. Sharifu Sharifu Tiba Asili Tanzania, anapatikana jijini Mwanza maeneo ya National. Pia tuna ofisi maeneo ya Dar es Salaam maeneo ya Banana, na pia tuna ofisi maeneo ya Kenya maeneo ya Nakuru Stage. Namba zangu za simu ni 0745382890. Namba inapatikana WhatsApp pia inapatikana na Imo pia. Namba nyingine 0657861428, namba ya Tigo. Namba nyingine ya Kenya alama ya kujumlisha 254 745 34 69 99. Naam, alright. Basi tunaanza somo letu kama lifuatavyo. Mbele yetu utaona nimekuletea majani mazuri sana. Haya majani ni mti wa baraka. Mimi naweza nikauita mti wa baraka au mti wenye mambo makubwa, siri kubwa. Ni mti ambao una majani ya maajabu. Dawa hii unaweza ukaichimba na asali au ukaichimba na maziwa vizuri kupitia dawa hii. Sikiliza uondo. Mimi ni Dr. Sharifu Sharifu, naleta vitu vyenye wazi na vitu vya kweli vya kusaidia jamii mbalimbali inayotuzunguka Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, ili muweze kunemeka na neema hizi. Mkiwa mbali, ni bora utumie nauli yako ukanifata, ukaja ukapata vitu vizuri. Maisha yako hayaendi, kazi zako haziendi, biashara zako haziendi, njoo fika ofisini au fanya mawasiliano, utapata msaada mzuri kabisa. Nina tarasimu za kijini kwa wale wanataka majini, nina tarasimu za kuita viumbe, nina tarasimu za bahati, nina tarasimu za vyeo, za pesa za kutia kwenye waleti yako. Kuna maneno ya kusoma, unakunywa maji kila siku, unaanza kuona maono, mambo mazuri. Kuna karatasi za kuandika, makombe ya kunywa, unaweza ukaota miaka 50 ijayo nini kitaenda kutokea kuhusiana na maisha yako, kuhusiana na mambo yako pia, kuongeza maarifa, kuongeza elimu katika mwanafunzi anayesoma chuoni au unasoma katika elimu upati maendeleo, yani au na uelewa mkubwa, uweze kuwa na maeleo mkubwa kama miujiza ya ajabu. Kuna elimu kama hizo. Kuna wale wanataka miujiza, kufanya njia ziwe na miujiza au maono kuona kwa watu, unakuwa hivyo. Kuna zile za utabiri, kutaka kutabiri mambo ikawa unaonyeshwa katika njia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, zipo, unakuwa unakunywa pia zipo na kuoga. Na kuna zile za kuleta heshima ndani ya nyumba. Kuna zile wanawake wanaotaka kupendwa na wanaume, unaandika unatia kwenye pochi, vikaratasi unatoa kopi unatia kwenye pochi. Yani utaniambia nina vitu vingi vya mvuto wa kipesa, vya kukinga wewe, usirogwe, usichezewe kazi yako, gari yako, pikipiki yako, baskeli yako, kila kitu, nyumba yako. Kuna vitu vingi, umenunua vitu visichezewe na watu. Nina vitu vingi vya maajabu. Kuna dawa, kuna matarasimu. Mimi natibu katika njia mbili, njia ya dawa na njia ya kitabu, njia ya tarasimu. Vyote napiga kazi. Sasa nisikilize vizuri, hapo nimeelezea, ila hivyo utachangia kapesa kidogo, nikupe wabila, utafurahia, utanipa majibu mazuri. Hivyo ni vitu ninavyoviamini, nimesaidia kwa watu wengi, sio majaribio. Njoo tufanye kazi. Sikiliza, hii hapa nayoileta ni dawa ya mvuto. Hauelewani na mtu, kaka, shangazi, dada, mjomba, tumia kuoga dawa hii, tumia kuchoma dawa hii, kuita mpenzi ichome. Una shida yoyote ichome hii dawa, itakuletea mafanikio. Unataka kuongea na mtu muelewane, chuma mzizi wake, tia mdomoni, kaongee na mtu, kaombe kazi, unakataliwa au peo kazi, tumia dawa hiyo utapata kazi. Kuoga au kijiti chake kutumia kuongelea na mtu, mzizi wake wa hii dawa ni mzuri kwenye biashara, kupuliza, kuita wateja, ina maajabu mengi. Tuishie machache hayo. Mungu awabariki sana.